Haki ya mimi haki mimi story yako sitaki babe, juu ulini promise utakuwa umeua bibi yako by the end of this month na sijaona kama umefanya hivyo. Bwanake akamwambia ati haki sijui nitaanza aje haki juu bado nampenda wa.
Na msi mnaweza ongea.
Brother, wewe ujinga hapa.
Ah, ni acha ujinga, siongee na bibi yako, Yesu niletee. Yesu niletee ufala. Tuongee na bibi yako, shida yako ni nini? Acha ujinga. Enda ongea na bibi yako, eh. Ongea na bibi yako huko. Acha ujinga. Sio bonge na mtu wako huko. Wewe usiniletee. Wewe usiniletee.
Eh?
Wewe usiniletee. Usiniletee. Usiniletee.
Ufala sana wewe.
Sasa bonge na mtu wako huko. Hadu bonge na mtu wako huko. Achana mimi. Hebu bonge na mtu.
Wewe uko nayo hiyo.
Enda ongea na bibi yako huko.
Kuna usiezi.
Uliingia kufanya nini kwa room yake?
Ni vile kuna vitu kwa imeenda kuangalia kwa room yake. Kuna charging system huwa unachukua hapo.
Oh.
Sasa huwa unaweka kwa hiyo bedroom yake kwa ameenda sijui kuchajia simu ama si ndo.
Charging system iliwekwa kwa room yake.
Sasa mimi kwenda kuchukua nikapata ile kwa imetokea kabafu. Sasa nikashindwa na kujicontrol.
Ukaamua kucharge simu.
Hey.
Charging system ilikuwa imewekwa kwa bedroom, ukaenda kuichukua, ukapata ametoka kwa bafu, ukaamua kucharge simu.
Sasa babe, nikakwambia hivi, ndio nilikosea, lakini najaribu nisamehe, kwamba msamaha at least tuendeleshe uhusiano wetu mimi na wewe. Tumetoka mbali na wewe, tumetoka mbali na wewe madani, tumekuwa naye kwa nyumba ile, sikujua kama itakuwa hivyo, lakini nisamehe tu,
Mimi sitaki msamaha yako.
sio kwa ubaya, tafadhali.
Sitaki. Juu pia unajua huyo mtoto alikuwa wetu pia. Nawezaje ni cheat na yeye surely?
No, kitu ina happen, lakini vile leo ndio nimekuja kurealize nikasema ni vibaya, vibaya. Sasa sijui ningefanyaje hapo, lakini ni sawa, samehe tu by the way, tuone kama tuendelee kukaa vile tukaa hapo awali hapo nyuma kidogo kidogo, tusukume maisha vile tulikuwa tunaendelea. Na vile tumetoka mbali na wewe,
Acha hiyo bali ikuwe mwisho, uendelee tu na wewe mwenye mlikuwa naye.
sio hivyo babe, sio hivyo, sio hivyo, sio hivyo.
Acha ikuwe juu, ishakuwa. Itakuwa. Kwanza huyo Anastasia nasikia ako na mimba.
Eh?
Huyo Anastasia nasikia ako na mimba.
Mimi hajaniambia kitu kama hiyo, hajaniambia kitu kama hiyo.
Hujajua bro, na wewe ndio ulilala naye.
Hapana, hajaniambia hata siku moja juu. Hakuniambia kuna ball.
Na nikuulize Derick, Anastasia alikuwa anasema like you forced her. Is it true? Uliingia kufanya nini kwa room yake?
Ni vile kuna vitu kwa imeenda kuangalia kwa room yake, kuna charging system huwa unachukua hapo.
Oh.
Sasa huwa unaweka kwa hiyo bedroom yake kwa ameenda sijui kuchajia simu ama si ndo.
Charging system iliwekwa kwa room yake.
Sasa mimi kwenda kuchukua nikapata ile kwa imetokea kabafu. Sasa nikashindwa na kujicontrol.
Ukaamua kucharge simu.
Hey.
Charging system ilikuwa imewekwa kwa bedroom, ukaenda kuichukua, ukapata ametoka kwa bafu, ukaamua kucharge simu.
Kwa imeenda charger, kwa imemsaidia charger.
Na mbona hii charger ulikuwa unaendea wakati bibi yako hakuwa?
Sikujua kama yeye huyu ameshatoka kwa bafu. Nilikuwa nafikiri maybe angali kwa bafu.
Ndio nauliza, mbona hii charger ulikuwa unaendea wakati bibi yako yupo?
Sasa unajua ni vile bibi alikuwa ameshatoka juu alikuwa ametoka kitu saa 5. Mimi ndio kufika around saa 10:30. Ikabidi niende kuchukua simu.
Kwani bedroom yako haina socket ya kucharge simu?
Niko nayo.
Derick.
Natasha nilikuwa nimemsaidia hiyo charger achajie simu yake. Yeah.
Si ungengoja avae nguo alafu nini uchukue chaja.
Haikuwa ati hauna story nyingine ama nini na nini.
Tena unaingiaje room ya dem?
Na si ungemuita akuletee?
Sikujua, sikujua.
Si ndio hiyo namuuliza.
Sikujua kama ameshatoka kwa bafu, sikujua.
So ulijua kwa bafu ameenda kuoga lakini hukuwa unajua ametoka kwa bafu.
Unasikia statement?
Na kuknock knock. Mbona huku knock?
Alijua ameenda kuoga lakini hakuwa anajua ashatoka kuoga.
Ni kitu alikuwa na plan hawa.
Sio hivyo, sio hivyo.
Ni hivyo.
Sio hivyo. Usifikishane hapo, sio hivyo. Ni msamaha tu, msamaha.
Mimi sitaki msamaha wako. Nishaamua, najikalisha.
Na tumetoka mbali na wewe.
Acha ifike. Tafika tu hapo.
Na wakati ulikuwa unasikia vizuri, ulikuwa unajua ametoka mbali. Bro, unajua imagine
Unajua tu obvious vile wanaume wanakuwa.
Sasa wanaume wagani juu mimi sikwangi hivyo.
Sasa maybe wewe. Lakini
Sasa okay, utafanyaje juu Anastasia ako na mimba? Mary anasema dai story zako. Yeye ameshaamua. So utafanyaje? Utalea ule mtoto?
Itabidi amlee juu.
Utalea mtoto? Swali tu.
Tangu itaongea nao wote wawili, tuone kama tutakubaliana. Unajua huwezi ongea na huyu yule akiwa mbali. Huwezi jua nafikiria nini, je, ukikataa mtu yote na ujue yeye ako kwa hali gani.
Unaweza kubali mkuwe mabibi wawili?
Mi hapana.
Sasa unaamua aje wewe?
Mi naendea vitu zangu, nitoke huko, niende nijikalishe.
Mary, please, please, please.
Ama kwanza niende kwa mum nijipange.
Kuomba msamaha Mary.
Mi sitaki msamaha wako mimi.
Babe, surely.
Usinibebe hapa. Kama ni mimi nimekucheat hivyo ungefanya, si ungeniacha tu.
Watu ukosea lakini msamaha iko.
Hii yako si kukosea, yako ni kutaka.
We, hii ni ngumu Derick.
Samehe tu, samehe tu.
Hata tafadhali ingekuwa ni dem mwingine. Dem tunakaa naye kwa nyumba.
Lakini bro, mbona ungejicontrol?
Na si eti simpatiangi, huwa nampatia.
Bro, unamuaje? Utakubali uache Mary aende na amani?
Inabidi tutatafuta nafasi.
Bado nampenda?
Mimi bado nampenda.
Bado nampenda? Mary bado napenda Derick?
Na mimi simpana, simpendi sahi.
Mimi bado nampenda bado. Maybe yeye kama hasira yake tulie kiasi.
Mimi niachilie tu mtu ake.
Elezea hata bibi yako. Ingeeleweka msee. Wewe ukanyamaza mpaka dakika mwisho.
Mimi sitaki stori zake.
Watu ukosea, watu ukosea.
Mimi sitaki stori zako.
Maybe kiasi, kiasi.
Sitaki.
Kiasi, please, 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 please.
Niache.
Please, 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 please.
Niache. Niache.
Nakuomba msamaha tafadhali.
Toka.
Tafadhali, tafadhali tu, si kwa ubaya, tafadhali.
Sitaki stori zako, sitaki.
Nisamehe tu.
Ah ah.
Watu ukosea lakini nisamehe.
Najua
Mary maybe anaweza kuwa anamaanisha. Si unaweza msamehea.
ah ah, sitaki.
Watu ukosea lakini msamaha nayo iko.
Kama ni mimi ungenisamehea.
Ningekusamea, ningekusamea.
Haya, kusema tu lakini ungenini.
Eh. Watu ukosea lakini husameana.
Ah, sitaki. Enda ukae
Sasa kubali hata msamaha wangu.
uko na mtoto wako.
Eh, babe, surely.
Mary kuna kwanga na another chance. Kuna kuwa na another chance.
Na mimi nishaamua mimi.
Pole pole pole.
Ah ah.
Sasa unataka kwenda kwenyu?
Eh, majikalishe.
Uko sure utamhitaji?
Mm. Si already ako na bibi na mtoto.
Sasa hutaki hata msamaha?
Sitaki.
Guy. Surely.
Mhm. Nishaamua. Weka tu na Anastasia wako na mtoto.
Wah, sijui nitafanyaje hapo. Sijui nitafanyaje.
Sasa sijui utafanya nini juu mimi nishaamua.
So, kumbuke pia nimetoka mbali na wewe. Tulitoka mbali na wewe, sio hapa karibu.
Hiyo yote nakumbuka.
Kumbuka vile tulianza life na wewe.
Yote nakumbuka lakini ah ah.
Si ndio? Nisamehe tu.
Ah ah, sitaki.
Tulikuwa tunatembea nawe tukitafuta kazi huku na huku huku na huku.
Huwezi kubali msamaha?
Bado.
Wa.
Nishaamua najikalisha. Wewe kaa na Anastasia wako na ujue naendea vitu zangu, mi nitoke huko.
Aje sasa unajikalisha aje sasa? Eh?
Na usiwahi nitafuta.
Jikalisha aje sasa? Sasa mbona ukose kutafuta?
Usiwahi nitafuta.
Miaka 2 sio muda kidogo.
Ah.
Guy. Miaka 2 sio muda kidogo.
Ungejua hivyo ungenini.
Inge?
Kai Mungu.